Nafasi yenu ni moja, kwa hiyo mnagawana wewe na mwenzio, sio ukasahau ukaanza kunini.
Asante Naibu Spika kwa kupata nafasi ya kuchangia. Mimi labda niendeleze pale ilipoishia mwanakamati mwenzangu. Wachimbaji wadogo wadogo wanatakiwa walindwe na serikali yetu kwa sababu wao ni sehemu ya Watanzania. Tunapotaka kujenga uchumi wa mtu mmoja mmoja, tunapokuwa na wachimbaji wadogo na tukapata mwekezaji mmoja, basi wawekezaji wale watafutiwe sehemu zingine na wale wachimbaji wadogo wadogo waendelee kukusanya kodi na kuchimba maeneo waliokuwa wakichimba. Na wakati mwingine, mheshimiwa, ni vyema tukawa tuna diplomasia ya kiuchumi pamoja na watu wetu wa nchi zingine. Lakini kuna taifa moja sasa limetoka kuuza maua Kariakoo, limeenda kwa wachimbaji na wanawadhulumu wachimbaji na wanaenda hawana vibali, wanaenda kuandika mikataba kwa kuwadanganya. Wachimbaji wengi sana wamedhulumiwa. Ninaomba wizara isimamie hilo swala, tuhakikishe wachimbaji wadogo wadogo wanalindwa kwa nguvu kubwa sana ili waendelee kuichangia uchumi wa taifa hili, kwa sababu dhahabu kwetu sisi ni baraka na wala sio laana, kwamba mtu wa nje akija aonekane wa maana na mzawa aonekane hafai, aondolewe kwenye eneo husika. Hii sio sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie swala la wakandarasi. Madeni ya wakandarasi sasa yamefika trilioni 1.3. Madeni haya ni mabaya sana kwa taifa letu. Tunafahamu kabisa kuna mikataba ambayo tumesaini na wakandarasi hawa, hasa wale wa nje. Tunapochelewesha kulipa, basi madeni yanaongezeka kwa sababu tu hatujalipa kwa wakati. Lakini wakandarasi wa ndani pia, tunapozuia kuwalipa kwa wakati, tunazuia uchumi wa mtu wa kawaida wa ndani ambaye pesa yake inabaki humu ndani, wanashindwa kuongezeka uchumi. Mheshimiwa Spika, ninashukuru sana kwamba kamati imezungumza kwamba bilioni 70 zitaenda kulipa madeni ya ndani. Mimi ninashukuru sana kwamba sasa wakandarasi wa ndani kila mwezi bilioni 70 iliyotengwa na kamati imetoa ushauri ni kitu kizuri. Lakini je, wale wa nje itakuwaje? Kwa sababu usipolipa ina maana lile deni litaongezeka. Mwisho wa siku tunaleta mzigo baadaye kwa watu wanaokuja nyuma yetu kuweza kudaiwa. Mheshimiwa Spika, kuna hili swala la EPC plus F tulilizungumza katika bunge hili, lakini naonekana mpaka sasa limekwama. Ninaomba serikali irudie tena, kwa sababu mwisho wa siku tulisema barabara zaidi ya mita 2000 plus zitajengwa nchi nzima. Mimi nafikiri tuirudishe na tuhakikishe inatokea. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, tunazungumzia swala la madeni ambayo tulisema yatalipwa na kuna watu ambao tayari wameshapeleka kesi. Tunaomba tafadhali sana wizara isimamie hilo. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu kabisa wakandarasi wasipopewa hela yao kwa wakati, tunahakikisha wale watu wanaowazunguka wakandarasi, kuna wengine wamekopa mabenki CRDB, NMB na mabenki mengine. Watu wengi wengi sana wa Tanzania wamekufa kwa sababu ya presha ya madeni yale ambayo hayajalipwa. Mheshimiwa Spika, watu wamezungumzia swala la CNG. Ninashukuru sana Wizara ya Nishati imefanya kazi nzuri sana, na tunaamini kwamba tunaweza kuisaidia nchi yetu katika uharibifu wa mazingira kwa kutumia gesi tulizonazo. Lakini mwisho wa siku tunaamini serikali ndio iwe mfano. Tunaomba magari mapya yote kuanzia bajeti itakayokuja yaje yakiwa na mfano ya kuwekewa CNG, ndipo tuwatie moyo watu wengine kuweza kujiunganisha na gesi hii na matumizi ya gesi hii. Ninaomba sana Mheshimiwa Spika, tuhakikishe kabisa serikali inaongeza matangazo na kuweza kupunguza gharama hizi ili watoto wajiunge. Mheshimiwa Spika, upande wa madini ni asilimia 16 peke yake tumekwisha kufanya research, lakini tunashukuru kwamba wizara imesema inaenda kuongeza fedha kwa ajili ya kupata ndege na mahitaji mengine ya kuweza kufanya utafiti wa madini ili tuweze kujua tuna asilimia ngapi ya madini kama nchi. Hii itatusaidia sana kupata pato la taifa, na kama alivyosema msemaji mwingine aliyepita, huwezi kutoa vitaru ambavyo huna uhakika kama kweli vina madini. Basi tunaomba fedha hizo zitakapoongezwa na zikatoka kwenye wizara husika, tutakuwa tumewasaidia watendaji wetu kuweza kusimamia swala la kujua ni wapi tuna madini ya aina gani na thamani gani, na mwisho wa siku serikali yetu iweze kupata fedha kwa ajili ya kuendelesha uchumi wetu. Baada ya kusema haya, nina hakika viongozi tuliowapa dhamana watasimamia na watafanyia kazi vizuri. Asante.
Asante.